Katika kikao cha wanahabari leo alasiri, katibu mkuu wa shirikisho la CECAFA Nicholas Musonye alitangaza kuwa baada ya kufilisika kwa mdhamini wa mashindano ya mwaka jana GTV, shirikisho lake bado linatafuta mdhamini mpya wa makala ya mwaka huu.
Na Challenge Cup tutaifanyia Nairobi mwezi wa Novemba 28, 27 na Disemba 12. But we are going to insist that
Changamoto wa chini kwa sasa kulingana na CECAFA ni kuhakikisha viwanja hapa Nairobi na kwingineko viko tayari kuandaa mashindano hayo.
you understand. Na tumepata udhamini wa Club Cup Competition milioni 50 kutoka Sudan na milioni 5 kutoka Rwanda kwa rais wa Rwanda Paul Kagame, ambayo itakuwa prize money tutaongeza itakuwa milioni 7.5. Kwa washindi watapata milioni 5, milioni 4.
Kando na hayo, vilabu vya Kenya Tusker FC na Mathare United vina nafasi ya kujishindia shilingi milioni 4 katika mashindano ya vilabu mwaka huu yatakayoandaliwa nchini Sudan kuanzia Juni 30 hadi Julai 12. Tusker ambao hapo jana walikosa nafasi ya kupindua uongozi wa klabu ya Sofapaka baada ya kushindwa na Gor Mahia kwa mabao 2-1, ndio mabingwa watetezi kwa kombe la CECAFA. Gor Mahia sasa wanashikilia nafasi ya 9 katika ligi ya humu nchini na alama 19. Joshua Kimboi, KTN Leo Michezo.